Saidia, haikunipeleka mbali. Sasa mimi kasema mimi na mkomboro ikae pale, ikae pale nakaa na mimi nikae pale nakaa.
Ndio.
Ndio. Kwa hivyo haikunisaidia.
Aha. Kwa hivyo ukizungumzia hizi tembe hizi, kwa hizi tembe vijana wananunua tembe sana pale bwana JK. Anasema kwamba leo naenda kumwonyesha. Leo naenda kumwonyesha ajue kwamba mimi ni nani.
President Sani Abacha wa Nigeria.
Ndio.
Raisi.
Yes.
Alikufa kwa sababu akiwa ndani ya michezo. Alikuwa ameletewa mabinti wa Filipino.
Ndio.
Eh?
Aha.
Watatu wanne.
Ah.
Ushasikia ile sijui kama unaelewa kizungu kidogo. Kuna ile two sum threesome.
Na ile
Sio mambo ya hesabu ati sum ama nini, sio Zaburi ati sum.
Oh. Ah, sawa.
Kuna kitu inaitwa two sum threesome.
Twosome, okay.
Threesome.
Yes, elewi.
Mchezo mgumu.
Yes, elewi.
Mchezo mgumu. Mchezo mgumu nakuambia. Basi Sani Abacha aliletewa wa Filipino. Alikuwa president wa Nigeria.
Ndio.
Tajiri sana.
Aha.
Katili sana.
Ndio.
Lakini alikuwa anapenda mchezo.
Aha.
Alikuwa anapenda mchezo kama vile Mobutu Sese Seko.
Pia Mobutu naye alikuwa hivyo.
Mobutu alikuwa anakula bata. Alikuwa kula bata, alikuwa na palace ya bata.
Ni mambo ya wazee haya.
Sio wazee bwana.
Kwanza Aya, sawa.
Sasa ni mambo ya matajiri.
Mambo ya sawa.
Mambo ya matajiri.
Mambo mapedeje.
Ya mapedeje.
Mambo sawa.
Aha.
Sawa.
Umeongea sasa vizuri.
Sawa.
Sasa ile kitu inafanyika ni kwamba ile tembe ya Viagra ni tembe ya kusukuma damu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Ni tembe ya kusukuma damu.
Ndio.
Kwa hivyo inapatia moyo kazi sana. Moyo unapiga sana ili kusukuma damu zifike sehemu zile ambazo inahitajika kwa huduma hiyo.
Ndio.
Unaona?
Yes.
Yaani moyo haupigi kawaida. Unapiga sasa kama kawaida lakini umeongeza kasi.
Yes. Pressure. Ndio.
Umeongeza kasi ili uweze kutimiza mambo yale.
Aha. Ai.
Sasa mara nyingi huwa ina end up na mauti.
Ndio.
Yule mama ama yule binti atajikuta wewe unamaliza, ukimaliza na umeenda hivyo, na tutakuimbia ule wimbo wa kwamba tutaonana tena, Tutaonana tena majali huko Jordani, sijui kwaitwa wapi.
Ndio. Tutaonana tena.
Ushaona?
Sasa.
Kwa hivyo ni mbaya sana kutumia yale matembe.
Ya tembe.
Yale matembe tafadhali, ikiwa unaweza na ukiyazoea sasa hutaweza kufanya shughuli yoyote. Hii gari itakuwa lazima isukumwe, alafu ishtuliwe kwa gia ndio ianze kwenda mbio.
Ndio ianze. Bwana JK, na kale katembe nikiamua nikakate kadogo, yani kadogo, akata nisaidia.
Ndio.
Yaani kakate tu ile kadogo nisichukue yote.
Sasa kama wewe huwezi kazi, wachana nayo. Ya nini kujisukuma na matembe ambayo yatakuwa?
Kujibusti tu, kujibusti.
Mimi nakwambia hiyo boost hiyo kidogo, hata wale wenye kutumia cocaine wanasema natumia kidogo tu.
Ndio.
Kidogo tu, alafu kesho wazidisha kiwango kidogo tu, kesho kuta kiwango mpaka mwishowe umezoea.
Unanogewa.
You become addicted. Sasa when your body becomes lazy, your brain becomes lazy.
Ndio. Aha.
Unaona?
Ndio.
Hii mambo yote yanakuwa controlled na akili kwa brain.
Ndio.
Inatakikana akili iwe stimulated ndio ifanye hiyo msisimko utokee.
Ndio.
Lakini sasa ukizoesha kwamba unakula dawa kwa starehe yako kabla hujasisimka ili uende ufanye ndio uende sasa uonekane umebobea, mwishowe akili yako itazubaa, italemaa.
Ndio. Aha. Ndio.
Akili yako it cannot interpret that moment when it is supposed to start to raise to the occasion.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hivyo ukitumia yale madawa unafanya akili inavia.
Ndio.
I don't know whether you understand.
Nakuelewa bwana JK.
Kuvia. Akili inavia na itakuwa sasa ikimwona mwanamke hatashtuka. Yani mwili wako hautashtuka, utakuwa unangojea dawa ndio uanze kufanya hiyo kazi.
Unajua mimi nilishauriwa. Kuna jamaa pia alinishauri, alikuwa ameniambia.
Ndio.
Unajua bwana JK, mimi ni vile tu niliingia katika huduma mapema kitambo sana.
Ndio.
Jamaa akawa ananishauri ananiambia, kwa sababu haya mambo huyajui, haya mambo hujazoea, na uko na mashindano kule na bwana JK.
Ndio. Ndio.
Tafuta hii kitu, ukienda kule yani wewe yani watu atashangaa.
Sisi mimi nakwambia sasa, kama hujazoea, ukiona sasa ndio utashtuka, utakuwa na nguvu zaidi, yani akili yako itaona vitu ambavyo sivyo kawaida. Kwa hivyo itakubali zaidi.
Kwa hivyo nisitumie.
Utakuwa na msisimko zaidi. Mimi pia situmii. Kwa hivyo mimi kama situmii na ni mzee.
Na nakwambia mabao 2 ama 3 bila.
Kwa mpigo.
Kwa mpigo.
Si ile mambo ya dakika 70 alafu
Refa akipuliza hivi kile kipengee mpaka kinajaa mate, maanake ashindwa pole. Ile filimbi.